There. Subscribe to my channel.
Sisi ni watoto wa mkulima. Hakuna mkulima anayelima na kiatu. Kwa hiyo mkulima tumetoka kwenye maisha ya kawaida, na Watanzania asilimia 80 ni wakulima, na ndo tunakuja kuwawakilisha, na ndo wamepata shida ya maisha kwa maana kwamba hawapati mazao yao bei nzuri, wanaishi maisha ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo tunakuja kufanya ukombozi wa kweli. Kwa hiyo tumeamua kwamba mkulima halimi na kiatu. Tuna vyanzo vyote, tuna utajiri wa kila namna kuanzia ardhi. Ndio maana leo hapa tumebuswa ardhi yetu iendelee kwa amani na tuendelee kufanya makubwa, na ardhi ndiyo mama wa kila kitu. Chakula kinatoka huko. Kwa hiyo Tanzania, hakuna Mtanzania atakayekula mlo mmoja tena. Sasa ni milo mitatu. Hakuna Mtanzania atakayekosa ajira, na ni ajira yenye kipato na mshahara wa kutosha. Maana ya hii ni kwamba tunataka amani. Cha kwanza ni amani. Baba wa taifa alituachia amani. Kwa hiyo kwanza amani. La pili, ardhi ndio kila kitu. Kwa hiyo tumefanya maombi. Baada ya maombi tukaibusu ardhi yetu ya Tanzania. Tunataka ibaki ardhi kama tulivyoachiwa na mababu zetu, baba zetu. Ibaki na amani, utulivu na umoja na upendo. Kwa hiyo ndo maana kwamba tumemshukuru kwanza, tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu.